Gani?
Lakini hawa leo hakunona kama siku.
Ah, wamenona babu huyo, karibu kufikie. Na huyo akimuona hilo tumbo amenona. Sijui ana mtoto mwingine baby.
Mtoto mwingine kweli. Na Bedi anakwambia nini?
Ben.
Eh,
Aliniambia eti niende kwake. Ananipangisha.
nende nende.
Magafla alikasirika kwa hiyo.
Na wewe ndo akafanya mambo gani mwana ujinga yule mke fulani? Ati mwende mkafanya nini? Maka fulani nafikiria tumeenda kwa Ezekiel kumovertake. Eh, sana nakasirika.
Eh, ndio akisikia hivi anakasirika.
Eh, sirika. Naona tumeenda kumovertake.
Na huyu nani anasema nini?
Nani?
George.
George.
Eh,
Si anamgoja yeye bado yuko huko amepeleka watoto na harudi.
George naye huyu
George naye kisirani. Asu tumesema tena kwa Ezekiel mwenyewe sasa direct kwake nyumbani.
si afadhali, maanake sasa huyu yake ni hadithi tu, hadithi hadithi hadithi, kesho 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 kesho.
Eh, yake ni hadithi eti tatuma ujumbe, taleta ujumbe haleti. Hii yake mbaya.
Babu basi fanya mambo nawe.
Mambo gani mimi ngoja mnifanyie mambo,
Nenda niwe kwa rumu yako basi akufanyia mambo.
Twende kwa ndugu yangu.
hata mfungo hakuna huyu. Na kweli najua hata wanawake hata wanaume, kuna wengine wanapenda hiyo tu,
Aki mpaka mwenyewe amekwambia rumu yako na funguo.
kuna wengine wanapenda hiyo na kumbe mwingine wanataka kuona, hataki.
Ndio, mimi ndio.
Babu tuende huko kwa room basi mimi nawe.
Sijifunga, angalia hata ile na huyu anaharibu.
Kwa hivyo ingekuwa wazi tungeenda. Babu ingekuwa wazi tungeenda.
Twende tutajua huko.
Nakwambia ingekuwa wazi tungefungua. Tungeenda. Ingekuwa wazi.
Si hata mimi nashindwa.
Na hakuna kitanda.
Kitanda kilichukuliwa eti kitanda, nasema na kitanda sijui na ndio sijui mniambia.
Hakuna.